Kwa mwalimu, hata hizi tetesi za Chama kwenda Yanga pengine zinaweza zisiwe na manufaa sana kwa Yanga.
Hazina maana yoyote. Hazina maana yoyote. Kwenye football kuna kitu tunaita football propaganda. Ile inaweza kuwa ni propaganda.
Okay.
Lakini pia inaweza ikawa ni wanasema semwalo lipo, kama alipo linakuja.
Lakini nafasi ya Chama sasa ndani ya Yanga inaweza ikawepo.
Chama ni mchezaji mzuri. Chama ni mchezaji mzuri.
Okay.
To be honest, kwa hapa nyumbani Chama ni mchezaji mzuri, ni mchezaji very clever.
Kwa wewe mpaka hivi sasa nani kwako ni mchezaji bora mpaka hivi sasa katika ligi yetu?
Yuko gifted. Kwa maana ya msimu huu bado ni mapema.
Bado mapema.
Bado ni mapema na ligi na ushindani. Unajua kufanya assessment ya mchezaji kwamba ni bora, unafuatilia incidences. Na mara nyingi mchezaji mfuatilie kwenye matukio, kwenye mechi crucial. Mechi kama ya juzi inaweza kukupa majawabu. Unajua kuna mechi nyingine ni open game. Yeyote anaonekana anacheza vizuri na yani haina ushindani ule wa kutosha. Lakini kama kuna kuta mechi ambayo ni ngumu kuamua matokeo, pale utakuwa na mchezaji bora.
Na overall mchezaji wako bora kwa ujumla?
Hata kama muda wote sawa.
Kwao sasa hivi.
Kwa sasa hivi, kwa hivi sasa.
Kwa hivi sasa swali gumu hiyo, ni challenge. Yani unajua bahati mbaya mimi nakwenda kwa vigezo.
Okay.
Ya, yani mtu anaweza kupiga chenga moja mbili tatu, watu wanaweka juu kwa tumia, anaweza si mchezaji bora. Baadaye unaangalia amekuwa na impact kiwango gani kwenye timu.
Lakini kwa vigezo vyako mwenye impact
Kwenye timu.
Wako wengi, wako wengi, wako wengi.
Basi hata watatu, tusifanye mmoja.
kama
Nitaje mmoja.
Hata mmoja sawa.
Aha, kwa mfano naweza kumtaja labda mchezaji kama Konde Boy ananimpress.
Luis Miquissone.
Luis Miquissone.
Very aggressive, anakimbia kati tamaa, lakini above all mchezaji ambaye huwezi kuona anashughulika na referee. Ana discipline ya kutosha.
Kabisa.
Na inamsaidia awe na concentration kiwanjani.
Yuko busy na mpira.
Sababu hatoki mchezoni yule. Kwa hiyo ana maximum concentration muda wote. Unajua ile ya kwenda kugombana na refa mara kuonyeshana mikono, wewe bila kujua unajitoa mchezoni.
Kabisa.
Kwa sababu refa unaweza kwenda kumlazimisha afikirie na kuamua unavyotaka wewe, asifanye unavyotaka wewe, inakuembarrass.
Komesha.
Yes, unakwama.
Mwalimu, kuna wasikilizaji wengi ambao wanatusikiliza. Of course, Lucas Daudi yeye anasema ushauri kwa wanasimba, uweze kufanya usajili halafu unasafiri mchezaji kama unasajili mchezaji kama Onyango. Of course anazungumzia pia kuhusiana na ile swala la kasi, lakini mwisho wa siku Simba ambayo tumeizungumzia hapa jana, draw za ligi ya mabingwa barani Afrika zimetoka kwa hatua za awali.
Imetoka.
Amepangwa na Plateau ya Nigeria, akishinda hapo anakutana na Costa do Sol au Platinums.
Uko mtandaoni kumechafuka.
Nafasi sana umechafuka kweli kweli.
Zile jezi za Plateau bwana.
Nafasi ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu yatakuwa ni yale yale ya 18 19 kufika mpaka robo finali, au wana nafasi gani?
Atajirudia ya
Au yatajirudia ya msimu uliopita ya kutolewa na UD Songo mapema kabisa?
Udido Song.
Given the fact kwamba msimu huu inawezekana tusiwe na mashabiki, wenyewe wanasema power bank viwanjani.
Yeah, itakuwa ni bahati mbaya sana kwa sababu wachezaji wetu wengi wameshazoea majukwaa.
Nafasi ya Simba ni ipi hapo mwalimu?
Nafasi ya Simba naweza kusema ni 50-50. Unajua hii Plateau ya Nigeria ni timu ambayo haifahamiki sana. Imeanza nafikiri mwaka
Imeshiriki mara moja tu.
Yeah.
1975, something like that.
Ndio.
Sio kongwe, haisurface mara kwa mara, lakini nichukulie kule inakotoka. Anasema asili na asili tu. Nigeria ni taifa kubwa kwenye football barani Afrika, na you never know mpaka wameweza kupata nafasi hiyo, wamerecruit wachezaji wa namna gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa wenzetu baadhi ya mataifa kama West Africa, Afrika Kaskazini na kadhalika, mpira kama ulivyosema awali kwenye introduction, mpira ni sehemu ya maisha na wanaendesha maisha yao na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukakuta ile timu imejiweka kwenye mazingira ya kujipanga mno. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, Simba lazima aangalie mambo matatu ya msingi. La kwanza, wakae chini through kitu tunaita performance cycle analysis, wa assess timu yao bila unazi, bila hisia, ESA, kiutendaji wanahitaji kuboresha wapi. Hilo la kwanza. Kama dirisha litaruhusu, unajua dirisha dogo si bado,
Bado.
Ndio bado.
lakini kwa waliopo wanatakiwa kufanya nini? La kwanza. Lakini la pili, wanahitaji kuwa na maandalizi bora. Siku zote kwenye mpira wa sasa hivi kujiandaa ndo dawa ya mwisho. Lakini la tatu, lazima waje na sura nyingine. Unajua Simba
Wao wakatili.
wanacheza mpira mzuri, lakini nimekuwa nikisema mara kwa mara, unahitaji kuwa na plan A, plan B, plan C. Unajua Simba ni kama muda mwingi wanacheza mpira wa jukwaa. Mimi sikatai mpira wa mipango, tafuta bao, lakini kuna mahali unafeli,
Wanasema pira biriani.
Okay, sawa sawa.
unalazimisha kucheza mpira tofauti na ule ambao umeuzoea.
Ndio.
Sasa ni upi?
Wanao plan B.
Plan B sasa.
Okay.
Kwenye mpira kuna namna nyingi na imeelezwa. Mipira iko ya aina nyingi. Kuna napendaga kwa wakati mwingine labda kwa faida ya wapenzi wasikilizaji wetu tu, na Global leo nimepata bahati ya kuja hapa nirudie. Duniani kuna mipira aina sita.
Sita.
Sita peke yake. Style, yani hii mingine hii ni mbwembwe. Sisi wenyewe hatuna culture huko. Kuna British style, Latin American style, kuna continental style, kuna northern style, kuna Italian football na kuna Central American football.
Okay. Sawa sawa.
Sasa lazima uchague. Mipira yote hii tunayoiona, yote hii ina fall mahali fulani. Sasa tumefanya ile kwa sababu watu wamefanya research, wamefanya study, na ukiangalia kwa mfano mpira wa Brazil, nitakwambia ni Brazil, wala huhitaji kuuliza sana.
Okay.
Kabisa.
Ukienda Uingereza, mpira wa Kiingereza huu. Na kuna sifa za wachezaji na sifa ya mpira wenyewe utauona. Sitaki kwenda deep kwenye maeneo hayo.
Sawa.
Sasa na aina ya wachezaji. Kwa hiyo hata wale wanaposajili wanatafuta characters hizo, wanatafuta tabia hizo ili wauone ule mpira, wenye mpira wao. Sasa lazima twende kwenye extent hiyo pia. Sisi hapa hatuna culture yetu ya mpira. Tunacheza huu, tunacheza kulingana na mwalimu anataka nini.
Yeah, bado.
Nakuja na mfumo upi?
Mfumo upi, anatoka huko, anatoka huko. Sasa Simba lazima waangalie mpira wanaocheza ni mzuri, lakini lazima wakubali kwenda kwa pace.
Sawa.
Simba wana speed.
Okay.
Wanagusa sana mpira lakini wana speed.
Yeah.
Build up yao ni nzuri sana. Lakini taratibu.
Okay.
Kitu ambacho nimekiona hata juzi pale.
Naam.
Yeah.
Na sio mechi moja, mimi nakuwepo mechi nyingi. Kwa hiyo unakuta speed ya timu ya Simba ni kwa watu mmoja mmoja.
Ndio, ndio.
Dilunga, unaona
It's not uniform. Yes. Unaona hata Dilunga alichokifanya juzi.
alivyoingia akabadilisha kabisa
Yeah, kabisa.
Ndio alibeba timu ile.
mchezo.
Na ile mechi kabla ya dabi, mechi na Kagera,
Yeah.
Nixon.
Na Kagera.
alipoingia tu.
Alipoingia Dilunga ile.
Exact. Sasa ninachotaka kusema wenye timu waangalie option na watanuke.
Ndio.
Sasa wanakwenda kimataifa, waangalie. Unaweza kukutana na timu ambayo haikupi nafasi ukacheza mpira ule mnaoita nyinyi si nini ule.
Ulimuonaje Chama kwenye mchezo?
Kwanza kauli ya kiongozi Zakaria Hans Poppe, na wewe ulionaje wachezaji ambao yeye alisema wamecheza chini ya kiwango, lakini pili swala la kuhusianisha kiwango cha Chama na yeye kuelekea katika klabu ya soka ya Yanga.
Asante sana. Niseme kama ambavyo tulikuwa tunazungumza marefari, mechi ya Simba na Yanga ina mambo mengi nyuma yake.
Naam.
Na mpenzi wa Yanga siku zote angetamani kuona mema tupu kwa upande wa Yanga.
Kabisa.
Mpenzi wa Simba angetamani kuona mazuri tu kwa upande wa Simba. Yaani usizungumzie vyovyote vile Simba ambavyo hafikiri yeye. Lakini sasa ni ngumu kwa sababu kila mtu ana opinion yake na lazima awe na uhuru wa mawazo, alimradi asivunje sheria. Kauli ya kiongozi Hans Poppe nimeanza kusikia toka jana, ambayo mimi nasema katika weledi na kumanage team kwenye psychological perspective haikuwa kauli sahihi.
And professional.
Very unprofessional. Narudia, kwenye kuilea team na kusimamia team ilikuwa ni mapema mno kutoa kauli ile bila evidence. Ni hisia tu. Timu hizi ni kubwa kama tulivyosema, zinaleta walimu kutoka nje. Na walimu wale hawaji tu kwa sababu njoo ukafundishe Yanga, njoo ukafundishe Simba. Nafikiri huwa tunasikia mara nyingi timu ikianza mchakato kutafuta mwalimu, huwa tunasikia wametangaza, baadaye wanaomba walimu 60, 100, si wangapi. Mwisho wa siku anachaguliwa mmoja. Wewe nyinyi hapa studio na mimi hatujui ni vigezo gani wanafuata, lakini nafikiri wanafuata CV. Japo kwangu mimi niliwahi kusema kwamba kwa Tanzania, kwa pressure Simba na Yanga, CV sio habari.
Kapita wapi?
Kabisa eh?
Sio issue.
Issue ni nini sasa hapo?
Sio issue kwa sababu tuko yani tuna shauku kubwa kufanya makubwa.
Tuna matarajio makubwa sana.
Okay.
Makubwa mno, lakini tunasahau tunakotokea. Yaani tunataka kuanzia hapa twende juu gorofani, wakati chini lift hakuna.
Ndio, ndio.
Unafikaje floor ya 4? Kwa hiyo lazima uanze chini uje taratibu. Kwa hiyo hawa walimu wakija, manake wana uwezo walikotokea kule na nini na nini. Lakini nirudi kwenye mbinu. Walimu wote mnaowaona hawa wamejifunza mpira. Kuna mambo mengi, mpira ni fani pana sana. Miongoni mwa vitu ambavyo wanajifunza ni namna ya kusoma mchezo. Unafundishwa, lakini unapewa zile principles, lakini kuna ile karama ya Mwenyezi Mungu. Mtu anampa akili tu. Tumeona kama kwenye elimu ya kawaida kuna watoto ambao haendi tuition.
Ndio.
Saa nyingine wazazi wake wanaweza kumpeleka, lakini darasani hatari.
Lakini moto darasa.
Tunaona wengi. Wewe kwako unapeleka tuition ufanyaje wala faulu. Sasa haya yapo. Sasa Walimu hawa ambao nakufundishwa wanakuja hapa. Unaposema Simba na Yanga ni timu za level ya juu, naweza kusema kwa hapa nyumbani ndo icon ya mpira wa Tanzania, ama ndo role model ya mpira wa Tanzania kwa mambo mengi, japo mambo mengine hatuhitaji kujifunza kutoka Simba na Yanga, yako mengi tu ya ovyo ovyo.
Yes, kabisa. Kabisa. East Africa pia. Yeah, kabisa.
Naweza kusema hivyo, ingawa watu wa Simba na Yanga hawataki kusikia hiyo kauli yao, lakini yapo mengine ambayo si ya maana.
Ndio.
Sasa hawa walimu wanapoingia kambini kuelekea mechi ya Simba na Yanga, mimi sikuwa kwenye kambi ya Simba, sikuwa kwenye kambi ya Yanga, lakini kwa ueledi wangu, kwa ninavyojua, walikuwa wanatumia hata zile mechi zao za kuja kwenye kukutana wao kwa wao kama sehemu ya maandalizi, navyojua, sababu hatukuwa na pre-season nzuri kutokana na COVID.
Yes.
Lakini pia ratiba imebana bana, japo this time around at least wiki kwa wiki. Kwa hiyo wakati wanakuja kukutana, kila mmoja kichwani kwake alikuwa akilala akiamka, kazi kwa upande wake na wasaidizi wake, Seven kwa upande wake na wasaidizi wake, akina Matola.
Wasaidizi wake.
Tunachezaje na Yanga?
Na
Pale ndo tunapoanza kuita kitu kinaitwa game plan.
Plan. Yeah.
Na unapochezaje na Yanga, unachezaje na Simba, uende kwa ujumla jumla, unanyumbulisha timu nzima. Na bahati nzuri mwalimu wa Yanga angeweza kupredict kikosi cha Simba, hata sisi tungeweza kukitaja, sababu
Ndio.
Yeah, kabisa.
tumeona wanacheza wanajirudia. Mwalimu wa Simba angeweza kupredict kikosi cha Yanga.
Kocha.
Ukishajua vile on paper, unakuja kwenye takwimu, kwenye mstari wa mbele wanatendaje kazi, mstari wa katikati wanafanyaje kazi, mstari wa nyuma wanafanyaje kazi. Unakwenda ku identify weaknesses zao. That is pure coaching.
Mchezaji mmoja mmoja.
Moja moja kwenye backline, tukiamua kupita kulia kukoje, tukiamua kupita kushoto kukoje, central defenders wakoje, goalkeeping iko namna gani. Unahama unakuja kwenye holding midfield bila kujali mifumo. Mfumo ni namba tu, ni discipline ya kutembea kutoka nyuma kuja katikati kwenda mbele, tunaita transition movement.
Okay.
Unatoka unakuja kuanalyze midfield, unakuja kuanalyze forward line. Kutoka pale unakuja kuangalia ni mfumo gani pendwa wa timu fulani unaotumia mara kwa mara, una analyze na una mifumo yako rundo, ulizoea unaitaka.
Mara kwa mara.
Tunaona kwenye magazeti na nyinyi mnaiandika sana.
Sana sana.
Sana.
Mnaandika sana Champion, exactly.
Kupitia Champion na Sport Extra.
Ipo ile. Na nyinyi mnaandikaga mfumo huu na saa nyingine wao mnachambua, lakini mifumo yote inajulikana inavyofanya kazi, majukumu yake.
Ndio.
Unatoka pale unakuja kwenye mechi walizocheza hawa. Yaani Yanga anamwangalia Simba, Simba anamwangalia Yanga. Baada ya pale unasema okay, tunarusha dadu, bahati nasibu sasa, probability kwamba huenda wanaweza kacheza hivi. Okay, kama watacheza hivi, mimi nachezaje? Uendi tu, ndio pale huwa nakataa mpira unadunda. Sasa mpira utadunda kwa yeyote. Hata sisi tukitoka hapa na suruali zetu tukienda hapo nje tukapea, tunarudisha tu.
Yeah, utarudisha mpira.
Yeah, unarudisha.
Tutaingia kwenye mitaro, tutaingia, lakini unadunda. You see? Kwa hiyo unaanza pale, unagundua Chama huyu ni threat. Anahodi mpira. Lakini Chama as to me
Yeah.
ni mzuri on possession.
Ndio.
Off possession Chama is not very good. Hilo nalisema tu. Na liko wazi.
Ni baya au ni jambo baya kwani?
Na kazi.
Kwa hivyo.
Ni baya. Yeah, anakuwa ina mpira. Timu haina mpira is out of 10.
Hana msaada.
Na kuna wakati hata Ozil aliwahi kulalamikiwa katika mazingira hayo.
Mko 10 mnabaki 9. Exactly, Mesut. Yeah.
Okay.
Tumwona hata Tambo akiwa Simba.
Yeah.
Akiwa Simba.
Lakini alipokwenda Yanga akabadilika, wakana mtuma kazi anakwenda mpaka anatoa kona na block mipira. Kwa ni baya hilo. Kwa sababu tendo la kukaba ni la timu nzima.
Okay.
Kushambulia ni timu nzima kwenye football. Kwenye modern football. Kwa hiyo una analyze Chama, una analyze Konde Boy, unaangalia alivyo hatari huyu, unakwenda kwa Mkude. Natoa mfano. Maana watu wa Simba wanasema unaona tuzungumza sisi tu. Lakini pia unakwenda upande wa Yanga. Kisira anakimbia sana, sijui nani, Faisal anabukuntu, anakaba na nguvu, Tonombe, backline wa katikati wale ni warefu.
Tonombe.
From there ndo unakuja na formula. Sasa formula siwezi kuisema walioisema leo, lakini miongoni mwa formula ambayo ilitumika siku ile tulimwona Tonombe alivyocheza na Chama
Ndio.
Kabisa.
na Faisal alivyocheza pale. That was one of the, ilikuwa ni mechanism moja wapo.
Ambapo pia ilisababisha Chama sio katika ubora wake ule first half.
Yes, asicheze kwa sababu yule ukiweza kumfanya asipate mpira kwa wakati, Chama is off.
Yes.
Okay.
Na wataalamu wa mpira wanakuambia kuna nadharia moja inasema ukitaka kucheza mpira vizuri, angalia madhara yanakoanzia. Simple principle.
Block.
Block basi. Yule atakuwa na zura.
Anatembea.
Anaenda mbele anarudi nyuma.
Kwa hiyo haikuwa sahihi kuwashutumu wachezaji wao.
Ya, ndio nataka kuja huko. Nimeanzia pale kusema kwamba haikuwa sahihi kwa sababu hizi ni timu kubwa, zina walimu wenye mbinu, zina walimu wanaosoma mchezo, game reading and understanding. Unaweza kusoma mchezo lakini usielewe, lakini ukausoma na ukauelewa. Ukishauelewa then majawabu ni nini? Wakati mechi inachezwa kuna kitu tunaita in game instructions. Yani unaona walimu wanasimama, wanatoa mikono, wanafanya nini? Yale ile ipo kwenye coaching career. Yani huwezi kuwa tu mwalimu umekaa hivi, lazima uwapush.
Lazima upush.
Tunamwona mwalimu Azam alivyo, very aggressive.
Yeah, kabisa. Yeah, very aggressive.
Kaji kwenye benchi
Kabisa. Stika Sewaba.
Yes, inakubalika. Alimradi asivuke kale ka demarcation zone.
Yes, yeah.
Ipo hiyo. Kwa ana push na unaona Azam anavyocheza.
Mm. Yeah, mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Yani alikuwa kama anacheza.
Mm.
Sasa walimu kwa level ile, they know what they're doing. Kwa hiyo mechi inachezwa on paper.
Mm.
Okay.
Mnamaliza mnakuja pale. Sasa pale ndo tunakuja watu watazamaji kwenye majukwaa. Tunasema wachezaji, nyinyi watangazaji, mnasema wachezaji wakiwa na nidhamu ya mchezo.
Ndio.
Sio kusalimia kocha shikamoo. Ama wazee wa klabu shikamoo ni wazee. Hiyo sio nidhamu tunazungumza.
Ah, no, yeah. Sawa mwalimu.
Ni nidhamu kwenye mbinu ya ufundi na mipango ambayo umeelekezwa.
Pango. Mm. Mm.
Okay.
You go by instructions.
Yeah.
Fata maelekezo.
Mm.
Na walimu wengi wanachukia sana mchezaji ambaye anacheza hapo ni maelekezo.
Fuate maelekezo.
Nimemwona mwalimu Kaze anamzungumzia kwenye magazeti, media mbalimbali, kwenye magazeti anamzungumzia Waziri Junior.
Yes.
Kama mliona hiyo.
Mm.
Ndio.
Anasema si na nini nimripoti kama sikosei, kwamba anampenda kwa sababu anacheza kwa kufuata
Tuliwahi kuona
Maelekezo.
Maelekezo.
maelekezo. Sasa mwalimu ambaye afuati mtoto, mchezaji ambaye afuati maelekezo ni sawa na mtoto wako nyumbani kwenye familia afati maelekezo ya wewe ya wazazi wake au kaka zake.
inakuwa ni tatizo.
Wazazi wake. Ndio.
Utamchukia tu na utamtoa.
Mm.
Kimingine utampa adhabu, huwezi kumfukuza nyumbani, lakini utamwadhibu. Lakini mchezaji anayefuata instructions mara nyingi unamwona Shomari Kibwana.
Ndio.
Mm.
Very junior, lakini anacheza kwa instructions.
Yeah, kiwana
Maana anaonekana mmoja ya mabeki ambao ni hazina.
Wanakuja sasa.
Solid kabisa.
Wanakuja.
sababu
Exactly. Kwa hiyo nataka kusema kwa kiongozi, kwa kauli ile, nafikiri ilikuwa ni mapema mno kwa sababu ya matarajio na kwa kumuona Chama kila siku anacheza vizuri, ana shine.
Haikuwa sawa.
Hasa ukipata mtu mzuri, hizo ndo mbinu za mpira. Mimi nikwambie leo hapa, nikijaliwa kupata timu, kwa nimeshafundisha mpira na ninafundisha mpira, naweza nikafundisha, lakini mpira inakuwa siwezi kwenda sana kwa sababu ya kutokuwa na consistency ya usimamizi wa mpira,
Ndio. Ndio. Ndio.
Mm.
Usimamizi, okay.
inakufrustrate.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ningepewa timu najua mbinu kucheza na Chama.
Kwa ungekuwa hatari.
Mm.
Chama ungemblock block yule.
Najua Konde Boys kwa sababu najitahidi hata ili ani outsmart awe na mbinu zaidi.
Ya kwako.
Na ndio maana walimu wapo.
Eh.
Ni kwa sababu ya mbinu. Tunaposema mbinu sio umemaliza kufundisha afu nakaa kimya. No, no.